Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Record Label WCB Wasafi, Baba Levo akisalimiana na Diamond Platnumz. Sasa kuna maneno hapa ambayo Baba Levo ameyazungumza kipindi anaongea na Diamond Platnumz, kipindi anasalimiana pale. Baba Levo akasema da, umepambana sana mzee wangu. Sasa watu wakasema kwamba Baba Levo kumwambia Diamond Platnumz kwamba umepambana sana mzee wangu, yani ni kwamba anamshukuru Diamond Platnumz kwa sababu WCB Wasafi wanasema Baba Levo alikuwa hajaonana na Diamond Platnumz tangu ameteuliwa kwenda kuwania kugombea ubunge kule Kigoma, alikuwa hajaonana na Diamond. Kwa hivyo kitendo cha Baba Levo kumwambia Diamond Platnumz kwamba umepambana sana, watu wametafasiri kwamba Diamond Platnumz ndo kampambania Baba Levo kuteuliwa kwenda kuwania ubunge Kigoma. Ndo watu wametafasiri hivyo.
Kwenye kila mkoa hospitali 443 kwenye mkono wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo Mama Yumi ndiye aliyewasha umeme kwenye kila mkoa hospitali 443 kwenye mkono wake Daktari Samia Suluhu Hassan.
So huyu anasema Baba Levo ana mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema mmeelewa kodi ya Baba Levo kusema umepambana sana. Watu wanasema mmeielewa hiyo kodi ya Baba Levo kumwambia Diamond Platnumz kwamba umepambana sana. Ndo watu sasa wanasema hivyo kwamba ni kwa sababu jamaa alimpambania katika uteuzi. Do, sasa kwamba mtu siye nyau. Sasa hivi Diamond Platnumz anaongea na Baba Levo kwa ruhusa ya mabouncer. Yakaja akasema mbunge mtarajiwa Baba Levo hafukuziki nyumbani. Chief Goodlove Billionaire. Baba Levo anampenda sana Diamond Platnumz, sio kwa unafiki. Huyu anasema mwafanya forex nyie. Mbosso anasonya tu kwa aliko. Na ndio maana anafanikiwa katika mambo yake kwa sababu jamaa ana true love. Harmonize kwamba Hamo umemuona Shetta, kwa sababu kwamba hadi wataelewa tu kutofautisha kati ya akili na elimu. Huyu anasema waliomuona Mheshimiwa Shetta tujuana hapa. Mbosso akiona hivyo anaenda kuandika waraka mwingine. Baba Levo anajielewa, halafu moyo wake kiukweli ni msafi sana. Mungu ambariki na Simba pia ni mtu mzuri, mkarimu sana, roho yake safi. CCM oye. Huyu anasema kwamba huyu mbunge ana wenge jamani. Mbosso pole hapa, hufui dafu. Ila Baba Levo Baba Levo bwana, eti baba ndo kabebwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo zile kumbe zilikuwa ni kiki tu. By the way, hata kama ilikuwa ni true, lakini Diamond Platnumz alionekana yuko upande wa Baba Levo. Kwa hivyo Diamond Platnumz bwana, hata kama ile yeye na Mbosso walikuwa ni kweli wanagombana, lakini love yake kwa Baba Levo bado iko pale pale. Kwa sababu kwamba the man himself Baba Levo, huyo mshikaji zambi ya unafiki ameishinda. Kwa sababu kwamba Shetta alivyokuja Marioo kumpa hai Diamond Platnumz hakushusha kioo kama hakuwepo nyuma, ila amekuja Baba Levo amefungua kioo kweli. Snitch sio mwana. Huyu akaja akasema nimejikuta na tabasamu tu, ila Diamond Platnumz amemsaidia sana huyu jamaa, wacha furahi. Kwa sababu kwamba hadi mimi nimetabasamu ise. Unakuwa chawa hadi moyo unabadilika, unakuwa na true love. Shetta yupo kwenye gari ya Simba, kumbe wana ushikaji wao umerudi. Huyu akaja akasema kwamba unachafua suti hiyo, umepambana sana ila wana Kigoma, kwamba amekupambania sana ila wana Kigoma. So ndo ile ile kauli ya Baba Levo kusema umepambana sana, bado watu wanazidi kuifafanua.
Hadi nimeona raha jamani, kwa sababu kwamba mtu na baba yake. Huyu anasema kwani meno yangu hayaingii ndani alafu anarudia tu. Baba Levo kweli anampenda sana Platnumz, at his level best. I salute you brother. Baba Levo anampenda sana Diamond Platnumz tena, sio kiunafiki. Mtoto kambeba baba. Huyu akasema kwamba kwa hivyo hamjamuona Shetta ama Lukuga kwenye 1 na 2. Nimeona kama usalama hapo. Anamwambia Baba Levo acha ujinga, muda si mrefu utakuwa mbunge. Ulitutukanisha kwamba ulitukanishe bunge la jamhuri. Yakasema pia kwamba kwenye gari kuna Shetta, nimefurahi sana kumuona Shetta kwenye gari. Yakasema pia kwamba true love Baba Levo, anasema mtu na ubavu wake. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu akaja akasema ila mheshimiwa ana upendo sana ise. Baba Levo anampenda kweli Diamond Platnumz na ana true love. Huyu anasema angelikuwa wa kike sijui ingelikuwaje, kwa sababu kwamba alisema yuko tayari kumzalia. Maneno ya Baba Levo amepambana sana. Kwamba maneno ya Baba Levo umepambana sana, hautoambiwa kila kitu. Huyu akaja akasema acha kufungua kodi kaka. Huyu mwingine akasema wengine mpaka tueleweshwe mkuu. Huyu akaja akasema kwamba baba na mwana mume eti baba na mwana ex mume na mke tiki haya bwana. Yakasema kwamba kuna muda ukiwa mtoto wa kiume baki wa kiume ama tukubake tu ueleweke, maana tunahisi wewe ni mtoto wa kike. Huyu akasema kwamba real love kwa emoji ya makopa na moto, kwa sababu kwamba mnamsikia Mrisho Mpoto lakini mbona anazua taharuki mapema sana. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz anasemaje huyo? Anasema Diamond Platnumz ana wawakilishi watatu kutoka Wasafi Team bungeni. Huyu anasema nani namba 3 kwa sababu ni Baba Levo na Babu Tale. Huyu anasema amepambana sana hii ili ateuliwe. So nadhani watu wanatafasiri msemo ambao Baba Levo kausema hapo, kama umemsikia kwamba umepambana sana mzee wangu. Kwa maana yake nadhani alikuwa na watu wanatafasiri kwamba Baba Levo ni kama anamshukuru Diamond Platnumz kwamba amepambana sana mpaka Baba Levo kateuliwa kwenda kugombea ubunge. Huyu akaja akasema unamuinua bosi kama mwanao, weka heshima kidogo Baba Levo. Huyu akaja akasema this is family. Huyu akaja akasema anacheka kama Yesu Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba wanajilia kodi zetu tu bila wasiwasi. Baba Levo.